Shahidi wa 10 katika kesi namba 27 ya mwaka 2021 ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Bwana Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, Francis Evarist Mroso. Yeye ni fundi magari katika gereji ya Mroso Injector Pump Service. Ameiambia mahakama ya hakimu mkazi Arusha kuwa aliwahi kutoa rushwa lakini kwa kulazimishwa. Akiulizwa maswali ya dodoso na wakili msomi upande wa utetezi Bwana Moses Mahuna, alimuuliza shahidi huyo kama amewahi kutoa rushwa katika kazi yake, ambapo shahidi huyo amejibu ndio, aliwahi kutoa kwa kulazimishwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya. Miongoni mwa maswali ambayo ameulizwa na Bwana Moses Mahuna, alianza kuulizwa na wakili Moses Mahuna, tukumbushe majina yako, unaitwa Evarist Mroso? Shahidi akasema ndio. Wakili akaanza kumuuliza, ni kweli umejitambulisha mahakamani kama Mroso Injector Pump Service? Mroso akasema ni kweli. Wakili akamuuliza, hii Mroso Injector Pump Service ulianza kufanya biashara lini? Shahidi akasema nilianza kufanya biashara mwaka 2015. Akaulizwa, kabla 2015 ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mroso akasema nilikuwa Arusha Delta. Wakili akamuuliza, hii Arusha Delta ndiyo inamilikiwa na mzee anaitwa Mwamsera? Shahidi akasema hapana, hilo jina silijui, anaitwa Mamsera. Akaulizwa, ni kweli uliondoka Arusha Delta baada ya kuiba vifaa kwenye gereji hiyo? Shahidi akasema hapana, kwa sababu ingekuwa nimeiba kungekuwa na malalamiko na yangeenda kuripotiwa polisi kwamba nimeiba. Wakili akasema kuna kipindi chochote uliwahi kulalamikiwa gereji kwako na magari ya wizi? Shahidi akasema hapana, sijawahi. Akaulizwa, nitakuwa sahihi nikisema wewe ni mfanyabiashara mwaminifu? Shahidi akasema ndiyo. Na pia nitakuwa sahihi nikisema biashara yako hiyo imesajiliwa kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria za nchi? Shahidi akasema uko sahihi, ndiyo. Nitakuwa sahihi nikisema biashara inaendeshwa kwa kufuata taratibu na sheria za nchi za uendeshaji wa biashara? Shahidi akasema sheria gani? Wakili akarudia tena swali. Baadaye shahidi akasema ndiyo. Ni sahihi kwamba biashara yako unatoa risiti mara tu unapopokea malipo? Shahidi akasema ni sahihi. Wakili akamuuliza tena, nitakuwa sahihi pia nikisema hakuna wakati wowote kwenye biashara yako uliwahi kuitwa au kulalamikiwa na TRA kwa uendeshaji wa biashara bila kutoa risiti za mashine ya EFD? Shahidi akasema sijawahi. Wakili akasema nitakuwa sahihi kusema kwamba hujawahi hata siku moja kukwepa kodi? Shahidi akasema sijawahi kukwepa kodi mimi. Wakili akamuuliza tena, mtu akaja mahakamani na akawa na ushahidi wa kujitosheleza akisema kwamba umewahi kukwepa kodi, mtu huyo atakuwa muongo? Shahidi akasema ndio, atakuwa muongo kabisa. Wakili akamuuliza, wewe ni mtoa rushwa? Shahidi akasema hapana, sitoi rushwa. Wakili akamuuliza tena, katika uendeshaji wako wa biashara umewahi kutoa rushwa? Shahidi akanyamaza kidogo, baadaye akasema ndiyo, nimetoa kwa kulazimishwa. Wakili akamwambia tena, kwa hiyo wewe ni mtoa rushwa? Shahidi akasema nimeeleza hapana, kwa sababu nililazimishwa, huku amekunja uso. Wakili akamuuliza tena, mtoa rushwa ni mtu wa namna gani? Shahidi akanyamaza kidogo, baadaye akasema natulia kidogo, nitakujibu. Ndipo akasema ni mtu ambaye anapindisha sheria. Wakili akamuuliza, wewe ulipotoa rushwa ulitoa rushwa ya fedha au ya nini? Shahidi akasema kwa kutoa fedha au kutoa kwa ajili ya kupata msaada. Wakili akamuuliza, wewe ulitoa rushwa na ulitoa rushwa ya fedha au ya nini? Shahidi akasema mimi nimesema sikutoa rushwa bali nimelazimishwa. Wakili akamuuliza tena, wewe ili upindishe sheria ulitoa nini? Ulitoa huduma au ulitoa fedha? Shahidi akasema hakuna huduma ambayo nimetoa ili nitoa fedha, nilitoa rushwa kwa kulazimishwa kutoa fedha zangu. Wakili akamwambia, wewe ni mfanyabiashara mwaminifu, kwa nini ulitoa rushwa? Shahidi akasema rudia swali lako, sijakuelewa. Wakili Mahuna akauliza tena, wewe ni mfanyabiashara mwaminifu, kwa nini ulitoa rushwa? Akasema mimi sijatoa rushwa, nililazimishwa na nilishaeleza hapa mahakamani. Wakili akamuuliza tena, wewe una matatizo ya kusikia? Akasema hapana, ebu rudia tena swali. Wakili akamuuliza tena, wewe ni mfanyabiashara mwaminifu, kwa nini ulitoa rushwa? Shahidi akarejelea tena maelezo yake kwamba sikutoa rushwa, nililazimishwa. Wakili akamuuliza tena, wewe ni mfanyabiashara, hujawahi kulalamikiwa kwamba uliwahi kutoa rushwa. Sasa hiyo ambayo ulitoa na hapa mahakamani umekiri umetoa rushwa, ulitoa kwa tatizo gani? Shahidi akasema nilitoa rushwa kwa kulazimishwa na Lengai Ole Sabaya kwa kunitishia kwamba Watanipoteza pamoja na vijana wake, na endapo sitafanya hivyo wangenipa kesi ya uhujumu uchumi, na niliambiwa mkuu wa wilaya ni mteule wa rais na yeye anashughulikia wahujumu uchumi kanda ya kaskazini. Wakili akamuuliza tena, kwa hiyo kwa matisho hayo ulitoa rushwa ili nini kisifanyike? Shahidi akasema, tambua waliokuja kwangu ni watu tofauti. Wakili akamwambia, jibu swali, haupo gereji hapa. Upande wa mawakili wa jamhuri wakasimama. Felix Kwetukia akamwambia hakimu kwamba tunamuomba wakili msomi Moses Mahuna ajikite katika maswali ambayo yanamuongoza shahidi, kwa sababu anachomuuliza ni kama vile anampotosha shahidi. Kwa hiyo tunamwomba mheshimiwa hakimu wakili msomi Moses Mahuna afuate taratibu. Wakili akasema sawa. Wakili Moses Mahuna akasema sawa. Baada ya upande wa wakili wa jamhuri kuketi chini, akamuuliza tena, umewahi kufanya kosa la uhujumu uchumi? Shahidi akasema sijawahi. Akamuuliza, wewe una imani na polisi na mahakama na vyombo vya dola? Shahidi akasema ndiyo, ninavyo. Wakili akamuuliza, kama una imani, nini kilikufanya uogope wakati umeeleza kwamba hauna hatia? Shahidi akasema, aliyekuja kwangu ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kwa hiyo vyombo vya dola na askari wote wako chini yake. Kwa hiyo amekuja akiwa kiongozi na sio raia, kwa hiyo lazima niogope. Wakili akamuuliza, sasa uliogopa nafasi yake ya uongozi au uliogopa nini? Shahidi akasema, niliogopa uongozi wake, ndio maana aliamuru kufanya anachokitaka, na alikuja na watu wakajitambulisha kama ni maafisa wa usalama na wao ni maafisa wa TRA. Lazima niogope kupotezwa, na nina familia, ningefanyaje? Lazima niogope. Mahuna akamwambia, oh, kweli lazima uogope. Akamuuliza tena, kwa kuogopa huko ukaona usiripoti hata polisi au unaogopa mpaka polisi? Shahidi akasema, nilichukua kipindi cha kutafakari. Aliyekuja kwangu ni kiongozi mkuu wa wilaya, kwa sababu matukio aliyokuwa anayafanya na mengine ambayo hajachukuliwa hatua, nikahisi kwamba lazima nifikirie kidogo. Baada ya hapo nilikwenda kuripoti polisi. Wakili akamwambia kuwa specific katika kujibu maswali nayokuuliza, ndio ama hapana, na niko specific kwenye maswali yangu. Tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021, nini ambacho kilitokea? Moses Mahuna wakati anamwangalia shahidi, wakili upande wa jamhuri akasimama tena, Bwana Felix Kwetukia akasema, Mheshimiwa Hakimu, ninaomba umueleze tena wakili Moses Mahuna ajikite katika maswali kwa sababu anachokifanya anafanya kinyume na utaratibu. Akasema, naomba mahakama imuonye wakili na awe na valid objection. Wakili akamuuliza tena, nitakuwa sahihi nikisema kwamba ulitoa rushwa bila kutafakari hiyo tarehe 22 mwezi wa kwanza? Shahidi akasema, nililazimishwa kutoa rushwa wakati huo nikiwa na hao waliojitambulisha kwamba wao ni maafisa wa usalama, kwa hiyo niliwaza kwanza maisha yangu. Wakili akamwambia, kwa hiyo litafakari, jibu nilichokuuliza ndio ama hapana? Shahidi akasema ndio, nilitafakari uhuru wangu wa maisha yangu. Moses Mahuna akasema okay, ndio, umeshajibu ndio, hayo mengine sitaki maelezo. Wakili akamuuliza tena, kwa nini hukuwaambia PCCB? Shahidi akasema sijaelewa swali lako, naomba urudie tena. Wakili akarudia tena swali lake. Shahidi akasema ningewaambia vipi wakati nimezuiwa kuongea na simu? Wakili akasema ni kweli siku hiyo hiyo ulimpigia simu bodaboda anaitwa Juma? Shahidi akasema nilipiga simu kwa ruhusa yao. Wakili akamuuliza tena, ni kweli siku hiyo hiyo ulimpigia simu mzee Kazibila? Shahidi akasema kwa ruhusa yao, nilikuwa chini ya ulinzi. Wakili akamwambia tena, ni kweli hukueleza mahakama kuwa ulipokonywa simu? Shahidi akasema sikupokonywa simu. Wakili akamuuliza, je, umeoa? Shahidi akasema ndio, nimeoa. Mahuna akamuuliza tena, simu yako inatuma message? Shahidi akasema ndio. Wakili akamuuliza tena, ulipofika tawi la kwa Mrombo uliona polisi pale nje? Shahidi akasema ndio, niliona. Ni kweli walikuwa na bunduki? Shahidi akasema ndio. Na hao haukuwaeleza kwamba unalazimishwa kutoa pesa? Shahidi akasema sikuwaeleza. Wakili akamuuliza, kabla ya kutoa pesa kuna polisi aliingia ndani ya benki na huyo ulimueleza kwamba uko hatarini? Shahidi akasema sikumweleza. Wakili akamwambia, ulimueleza branch manager? Shahidi akasema nilimwambia nampatia kijana huyu pesa. Wakili akamuuliza tena, ulimueleza kuna kijana atakupoteza? Shahidi akasema hapana, sikumweleza. Wakili akamuuliza tena, ni kweli tela alikuuliza ulichukua milioni 90 za nini? Shahidi akasema nilikuambia ndio. Wakili akamwambia jibu swali. Wakili Moses Mahuna anamsomea maelezo ambayo Aliyeeleza polisi katika baadhi ya vielelezo vilivyopo mahakamani. Shahidi akasema nilimwambia ninampatia kijana huyu pesa. Wakili akamwambia huyo kijana ulienda naye benki alikuwa amebeba silaha yoyote? Shahidi akasema sijui. Wakili akamuuliza kwa nini hukupiga yowe pale benki ukasema uwi ili uweze kusaidiwa na wananchi? Shahidi akasema nilijua wale vijana ni polisi kwa sababu alikuja na mkuu wa wilaya. Wakili akamuuliza tena, ofisini kwako siku ya tarehe 22 mwezi wa kwanza unasema ulifika ukakaribishwa na kijana akasema wale ni wageni wako? Shahidi akasema ndio. Wakili akamuuliza tena, ni kweli ulipotazama uliona mtu anaitwa Sabaya kipindi hicho alikuwa DC wa Hai? Shahidi akasema ndio. Wakili akamuuliza tena, kwa kuwa ulikuwa unamtambua Sabaya kama DC wa Hai, hukutambulishwa kwake? Shahidi akasema ndio, nilikuwa namfahamu. Wakili akasema tena, walikuwa na Sabaya hukuwahi kuwaona kabla? Shahidi akasema sikuwahi kuwaona. Wakili akasema uliwahi kufanya gwaridi la utambulisho polisi au PCCB? Shahidi akasema sikuwahi. Wakili akamuuliza tena, wakati ukiongozwa na wakili Tresila Gervas ulieleza hali ya mwanga iliyokuwa kwenye chumba chako? Shahidi akasema hapana, sikueleza. Wakili akamwambia ni kwa namna gani uliweza kuwatambua hao watu waliokuja kwako? Shahidi akasema niliwatambua kwa kuwaona. Wakili akamuuliza ulikuwa unawajua majina? Shahidi akasema hapana. Wakili akamwambia ni kweli maelezo ya polisi uliotoa hukuwahi kueleza majina yao? Shahidi akasema nilieleza mmoja tu anaitwa Watson. Wakili akamuuliza ulikuwepo Watson akikamatwa? Shahidi akasema hapana. Wakili akamuuliza tena, ni kweli watu weusi wenye midomo mipana nchini unaweza ukajua wako wangapi? Shahidi akasema wako wengi. Wakili akamuuliza walipokamatwa ulienda kuwatambua? Shahidi akasema kwanza nilikaa nao kwa muda mrefu, kwa hiyo kwa vyovyote ningewakumbuka tu. Wakili akamuuliza baada ya hapo uliwaona lini tena? Shahidi akasema baada ya miezi kadhaa na nimewaona hapa mahakamani. Wakili akamuuliza tena huyu mkuu wa wilaya ni wa wilaya gani? Shahidi akasema ni wa wilaya ya Hai. Wakili akamuuliza tena wakati akiwa ofisini kwako alikuwa wilaya Hai? Shahidi akasema hapana. Wakili akamuuliza tena ni kweli uliwahi kusema ulimtambua siku ya msiba? Shahidi akasema ndio, nilimuona huko Hai na kwenye mitandao ya kijamii. Wakili akamuuliza ulieleza mahakama kwamba ulitumia muda gani kumtazama kule Hai? Akasema sikueleza. Wakili akamuuliza tena msiba ulikuwa wa nani? Shahidi akasema ulikuwa wa mtoto. Wakili akamuuliza wa umri gani? Shahidi akasema miaka 3 hadi 4. Wakili akamuuliza ulialikwa? Shahidi akacheka kidogo akasema msiba hauna mwaliko. Wakili akasema ulieleza mahakama kwamba kuna mtu alivaa kaunda suti nyeusi? Shahidi akasema hapana, nilisema dark blue. Hakimu atusaidie. Hakimu wakati anamwelezea mshitakiwa namba 2 alisema alikuwa amevaa kaunda suti nyeusi na ameshika notebook. Wakili akamwambia sasa utakubaliana na mimi kwamba kinachoonekana kwa macho kikiingia kwenye video kinabadilika? Shahidi akasema si kweli. Wakili akamuuliza tena, sasa kinachoonekana kwa jicho kikiwekwa kwenye device kipi tunakiamini? Shahidi akasema vyote na viamini. Wakili akamuuliza ni kweli siku hiyo ulitambulisha kwa Sabaya kama kiongozi wa task force wa kukamata wahujumu uchumi kanda kaskazini? Shahidi akasema nilitambulishwa kwenye gari na sio ofisini. Wakili akasema kwa hiyo kutokana na uteuzi wa kuwa mwenyekiti wa kikosi kazi kudhibiti uhujumu uchumi, Sabaya hakuja pale kama mkuu wa wilaya. Shahidi akasema vijana ndio walisema, mimi simjui kama DC. Wakili akamuuliza kwenye video hii umemtambua Sabaya? Shahidi akasema hapana. Akamuuliza tena kuna mahali Sabaya anaonekana akipokea milioni 90 au 30? Shahidi akasema hapana. Wakili akasema je, ulimkabidhi Sabaya hizi milioni 90 yeye mwenyewe? Shahidi akasema hapana. Wakili akamuuliza kuna mahali Sabaya alikuomba rushwa kwa kinywa chake? Shahidi akasema tukiwa nyumbani akiwa kwenye gari aliniambia toa hiyo milioni 90 au tuondoke na wewe. Wakili akamuuliza Sabaya mlikaa kukubaliana mtoe milioni 90? Shahidi akasema kijana wake alisema wanataka kiasi hicho. Wakili akamuuliza kwako kuna CCTV kamera? Shahidi akasema ndio. Mbona hukuleta video kuonyesha Sabaya alifika kwako? Shahidi akasema hakufika kwangu na hakuingia getini, CCTV inachukua ndani. Wakili akamuuliza tena, basi hakufika nyumbani kwako, barabarani si kwako? Shahidi akasema hupajui kwangu, kwa hiyo huwezi kusema hakufika kwangu. Wakili akamuuliza tena, umetoa shingapi TAKUKURU ili usiunganishwe kwenye kesi hii ambayo wewe ulitoa rushwa? Shahidi akasema sijatoa rushwa. Wakili akasema ulienda lini kuonana na Hamduni ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa TAKUKURU?
Shahidi akasema siku chache. Wakili akamuuliza, unafahamu jalada lako limefikaje kwenda PCCB? Shahidi akasema sijui. Wakili akamuuliza tena, je, kuna ushahidi ambao umekuja hapa mahakamani ukieleza kwamba Sabaya alifika kazini kwako? Shahidi akasema kuna daftari la kurekodi magari. Wakili akamwambia Sabaya ni gari? Shahidi akasema hapana, nilimuona kwa macho yangu akija na alivyoingia aliteremka kwenye gari. Wakili akasema ulimaanisha kusema nini ulilazimishwa kutoa milioni 90? Shahidi akasema nilitishwa na nikaambiwa nitapotezwa. Mahuna aliuliza maswali kwa takriban masaa 6 katika mahakama hiyo, ambapo alipomaliza wakili mwingine upande wa utetezi Fauzia Mustafa akasimama naye akamuuliza maswali shahidi Bwana Francis Mrosso, na zoezi hilo lilichukua muda mfupi zaidi. Baada ya hapo akafuata wakili upande wa utetezi Bwana Edmund Ngemela. Baada ya hapo kumaliza, muda wa mahakama ukawa umekwisha na mahakama ikaahirishwa, ambapo kesho mahakama itaendelea tena. Na katika kesi hiyo washitakiwa wengine ni Enoch Mkeni, Watson Mwahomange, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya, ambapo shauri hilo limefikishwa mahakamani hapo ili shahidi aweze kuulizwa maswali ya dodoso na mawakili wa upande wa utetezi.